Wananchi wengine ambao bado hawakutoka kwenda kupiga kura watoke wakapige kura. Tutoke tukawachague viongozi tunaowataka. Leo ni siku ya kufanya uamuzi utatusaidia kwa miaka 5. Wenzetu wamepita huko kupiga kampeni, sasa uamuzi ni wa kwako mwananchi sasa. Kwa hiyo naombeni kwa kweli wote tujitokeze ndani ya mkoa wetu na hata basi kwa wale Watanzania wote, kwa sababu swala hili linatuhusu wote. Ninaamini hata na ninyi ndugu zangu waandishi wa habari mmeshapiga kura, mimi nimeshapiga. Sasa na nyinyi tokeni, wananchi wangu wa Morogoro wote tutoke. Tumeshazungukia baadhi ya maeneo na nikitoka hapa bado naendelea kuzungukia kuhakikisha na kujiridhisha amani ipo na wananchi wanajitokeza, wanapata haki yao kama ambavyo imeelezwa na Tume ya Uchaguzi kwamba tukifika kuna watu tutawapa kipaumbele, wakina mama wajawazito, wazee, wagonjwa, walemavu, tuwape kipaumbele.
Wilaya ya Mahenge,
Ndio,
eneo linaitwa kata ya Minape la Kivukoni,
ndio,
ambapo kulikuwa na mgombea wa udiwani kwa upande wa Chadema. Yeye alikuwa anawahimiza watu kwamba wakipiga kura wasiondoke kwenye vituo vya kupigia kura.
ndio, ndio,
Sasa askari wetu waliokuwa pale Lupiro na wanaotoka Ifakara wamefika pale na kuwaelimisha wananchi kwamba wakimaliza kupiga kura waondoke. Wananchi wametii, lakini yule diwani baada ya kuona magari yanakuja ya askari, yamesheheni askari, ametoroka, amekimbia.
ndio, ndio,
Lakini sasa tumesema kama ameondoka hapo, sisi tutaendelea kumfuatilia.
ndio.
Tumeona tusianze kutafuta kumkamata, ila tutamfuatilia kwa namna hiyo.
Sawa.
Lakini watu wameendelea kupiga kura katika hali ya utulivu, kwa hiyo zoezi inaendelea vizuri.
Wilaya zote Malinyi, Mlimba.
Mlimba, majimbo ya Mlimba, Mahenge, Malinyi kote huko na Ifakara pamoja na Ruhembe ya Mikumi bado tunapokea taarifa za ushwari.
Sawa. Haya, sawa sawa, endelea kuni update.
Ndio alikuwa nasubiri.
Niko wilaya ya Morogoro vijijini huku Mikese, hali ni shwari. Hebu tuendelee kufuatilia kuhakikisha amani inatawala, lakini labda kwa kupitia vyombo vya habari ambavyo niko navyo hapa, niendelee kuwasihi wananchi wa Morogoro, lakini kote sasa hivi niko Morogoro vijijini, watoke, amani imetamalaki, waende wakapige kura, wakatimize wajibu wao. Niendelee kuni update kila ninalotokea. Na kwa kweli wananchi waheshimu taratibu zilizowekwa na tume ya kwamba tukipiga kura basi tayari tuna wawakilishi wa kila chama katika kila kituo.
Nakuelewa mkuu, na mimi
Hakuna sababu, na niombe tu viongozi wasijaribu kuharibu uchaguzi, wasihamasishe wananchi kutoondoka baada ya kupiga kura. Tuwatumie tu taratibu tumalize uchaguzi salama. Huyo diwani sasa anayepitia chama cha Chadema, hebu ni msihi tu aachane na mambo anayofanya, hayana maana yoyote kwake, lakini kwa uchaguzi huu kwa ujumla hatutasita kuchukua hatua dhidi yake. Sasa tafadhali mnaambiwe, na labda kama anatusikiliza kupitia local radios ambazo tuko nazo hapa, aachane nao ujinga, watu wafate. Na washukuru sana wananchi wa maeneo hayo kwamba hawakuweza kufuatilia anachoambiwa, wamepiga kura, wanaenda nyumbani. Waende nyumbani tukasubirie matokeo. Asante sana.
asante mkuu, tunatekeleza maelekezo yako, tuko mtaani.
Asante.